Chains.
Tuelekee kaunti namba 24 ambapo kaunti ya Pokot Magharibi imepiga hatua kubwa katika huduma za kutoa chanjo kwa watoto walio chini ya miaka 5 kupitia ushirikiano wa serikali ya kitaifa, wadau wa maendeleo pamoja na jamii. Lengo kuu ni kupunguza vifo vinavyosababishwa na magonjwa yanayoweza kuzuilika.
Licha ya hatua kubwa kupigwa katika sekta ya afya kuhusu utoaji chanjo kwa watoto katika kaunti ya Pokot Magharibi, changamoto bado ni nyingi na zinahitaji uvumilivu na ubunifu. Mandhari yenye milima mikubwa, mabonde marefu na barabara zisizo na viwango huchelewesha huduma muhimu kufika kwa jamii.
Of course, where there is a success, we don't miss challenges. One of the challenges is vaccine stockouts. We had frequent shortages of polio, yellow fever, and rota vaccines. So that is one key challenge that we encountered as a county. Another thing is geographical barriers. We have
Kadhalika, uhamiaji wa msimu wa jamii zinazotegemea mifugo na upungufu wa baadhi ya chanjo wakati mwingine hutishia mafanikio yanayopatikana.
Every child in West Pokot should be fully immunized. Every mother should be empowered, and every community should share in the health and in future of our county.
What we do here, we do immunization, we do TB treatment, nutrition services.
Licha ya vikwazo hivyo, kaunti ya Pokot Magharibi imejizatiti kuimarisha mikakati na kuboresha afya, kuongeza bajeti na kupeleka huduma za chanjo hadi katika vijiji vya mbali.
Just to address is maybe frequent stockouts. I know it is not our making, but we are trying to really do a lot of forecasting so that we get the right quantities of vaccines.
Viongozi na wahudumu wa afya wanaendelea kuhamasisha wazazi na walezi kupuuza taarifa za upotoshaji na kuhakikisha kila mtoto anapata kinga muhimu dhidi ya magonjwa hatari. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.
Kutoka.